Nataka leo nianze kuzungumza somo linaitwa uchumi. Somo letu tunataka kuzungumza habari za uchumi, na mistari yetu ya msingi sana itakuwa mitatu. Zaburi 24 mstari wa kwanza, Mathayo sura ile ya 20 mstari wa 6 na Waefeso 5:16. Kila mstari tutausoma kwa wakati wake. Tusome Zaburi 24 mstari ule wa kwanza.
Zaburi 24:1 inasema, nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe. Nchi ni mahali pakavu ambapo uwekezaji wa uumbaji wa Mungu umewekwa. Vile vinavyoijaza dunia ndio hayo madini, ndio hiyo miti, ndio hiyo mito, ndio hao wanyama, ndio hao watu wenzako. Hawa ni vile vinavyoijaza nini? Nchi. Vyote ni mali ya Bwana. Sasa sisi watakatifu tunaitwa watoto wa Mungu. Faida ya kuwa mtoto wa fulani ni kurithi. Kwa hiyo fedha, dhahabu na vile vinavyoijaza nchi, walisi wake ni sisi ambao watoto wa nani? Wa huyo Mungu. Sasa anza kumuuliza mwenzako, umelisi nini katika mali ya baba yako wa mbinguni? Muulize. Inawezekana umelisi mavazi. Mavazi sio uchumi. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo sisi hapa ndio warithi. Tuone kutokuwa na ule urithi ni sawasawa na kuwa wagonjwa. Huwezi kuridhika, utashughulikia ugonjwa mpaka ukuache. Kwamba katika mali zinazoitwa za Mungu, mimi wewe nimerithi nini? Kama fedha na dhahabu, nchi na vyote viijazavyo ni mali ya baba yetu, na sisi ndio familia hiyo. Tukiona leo mtoto wa Nyerere anatembea kwa miguu au kwa baskeli, tukiona mtoto wa Mkapa au wa Mwinyi au wa Kikwete au wa Samia yuko katika hali ile, aidha tutaelewa hajitambui. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajitambui. Lakini kama unajitambua kwamba mimi ni mtoto wa fulani, huwezi kuridhika na kuwa na hali inayotofautiana kabisa na sifa za baba yako. Kwa hiyo jana nilisema kwamba laana kuu ziko tatu. Ya kwanza ni mtu kumkosa Mungu. Ya pili ni uchumi duni katika maisha ya mtu, kwa sababu tumeambiwa hivi, tutairithi nchi, tutapata mara mia tukiwa hapa duniani, na baadaye ufalme wa nini?
Wa mbinguni. Sasa tukiyashika tu yale maandiko ya mateso, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Kadiri muda uwapo tuishipo duniani, masikini hawatakoma. Alafu kajiweka mwakilishi wa hayo maandiko ni wewe, kwamba wewe ndio unawakilisha kutokukoma kwa hao masikini. Sasa nilikuwa naongea utangulizi, andika namba 1. Maana ya neno uchumi. Neno uchumi linazo maana nyingi sana. Ni matunda ya bidii ya kazi. Uchumi ni mapato yanayotokana na shughuli halali mtu anayoifanya. Uchumi. Na kwenye Biblia neno hili halikuonekana linaloitwa uchumi kwenye Agano la Kale. Kwenye Agano Jipya tunapata neno linaitwa faida, kwamba ungeenda ukaweka kwa watoano riba ukaikuta na faida. Neno uchumi maana yake ni uzalishaji. Maana nyingi tu, kwamba kile kidogo ulichokuwa nacho kimezaa nini. Ulikuwa na mbegu kwenye debe moja za mpunga au za mahindi au za karanga. Tunaposema uchumi, zile mbegu zimewekwa ardhini, punje moja ya karanga ikakupa punje 100. Uchumi ni uzalishaji. Na nimesema Biblia hii iliyoandikwa kuanzia ule mwaka 1400 kabla ya Kristo, na Yohana akamaliza kuandika mwaka wa 96. Hakuna neno uchumi isipokuwa faida. Ndio maana sisi tunazungumza uchumi ni uzalishaji. Katika kamusi ya Kiswahili sanifu toleo la 2004 inasema uchumi ni mali inayopatikana kutokana na amali za nchi au watu. Uchumi ni mali inayotokana na amali za nchi au za watu. Lakini hapo hapo anasema uchumi ni mfumo wa kupata mapato na namna ya matumizi. Ni mfumo kwamba njia gani wewe unazitumia kupata mapato, njia gani unazitumia wewe kupata mavalio, njia gani wewe unazitumia kupata malazi, njia gani unazozitumia wewe kupata chakula, njia gani unazitumia wewe kujisomesha, kusomesha, njia gani. Huo mfumo unaitwa uchumi. Lakini kamusi ya Kihindi au Kihindu Ya mwaka 2011 inasema hivi: uchumi ni mali na fedha ambazo zinapatikana kutokana na shughuli za watu. Ni mali au fedha zinazopatikana kutokana na kazi za watu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana tunapojifunza uchumi lazima tujifunze kazi. Uchumi ni mali inayopatikana kutokana na mapato ya kazi za watu au shughuli za watu. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo dictionary Oxford, tunasema English dictionary, yenyewe inaongeza kutafasiri kwa ufupi kwamba uchumi ni kusimamia na kutumia vizuri rasilimali tulizopewa na Mungu. Uchumi ni kusimamia na kutumia vizuri rasilimali zote tulizopewa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ndugu anasema vitabu vya uchumi vipo pale na tunauza kwa bei ya bure sana, kwa sababu hawa ni vijana, shilingi 3,000 tu pale nyuma. Kusimamia na kutumia vizuri rasilimali tulizopewa na Mungu. Lakini dictionary hiyo inasema hivi: uchumi ni kuhakikisha vitu vyote ulivyomilikishwa na Mungu vinaelekezwa katika matumizi sahihi. Vinaelekezwa katika matumizi sahihi. Au vinawekezwa katika maeneo sahihi. Ili viweze kuzaa zaidi. Vinaelekezwa au vinawekezwa katika maeneo sahihi ili viweze kuzaa zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana kama ukiwa na kuku unasema usimle, acha azae. Mara mbili mara tatu unauza mama mtu, na hao wameshakuwa nao wanazaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema kuwekeza tunamaanisha kuzalisha. Sasa nimesema uchumi ni kutumia rasilimali tulizopewa na Mungu au rasilimali za nchi na rasilimali kutoka kwa watu. Rasilimali amali ni mali ambayo mtu amepewa kutoka kwa Mungu, kama vile tuandike tu haraka haraka. Nina maana hivi, kuna mali au uchumi. Kwa mfano, Biblia inasema nyumba na mali mtu hupewa kutoka kwa nani? Kwa baba yake. Mke mwema kwa Mungu. Kumbe kuna mali amali za nchi na kuna mali amali za kutoka kwa watu.
Kwanza mali ya mali kutoka kwa watu zinaweza zikatokana na elimu. Mtu akisoma baadaye anakuwa afisa eti. Anaweza mtu akalima akapata mazao, anaweza akafuga akapata hivyo, anaweza kupika hata mandazi akafanya biashara akaajiriwa au akajiajiri. Kwa namna hiyo akafanya. Unaweza kufanya kazi kwa watu, kwa watu unachunga ng'ombe, baadaye unalipwa ng'ombe au mbuzi na kadhalika. Hizo ni mali tunazozipata kutoka kwa watu. Namna gani unaishi na watu, namna gani unashirikiana na watu, unaweza ukajikuta unafanikiwa kutoka hali ulionayo kwenda hali nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kutoka kwa watu. Lakini naposema mali, amali za nchi zinazotoka kwa Mungu, nina maana hii hapa. Kwa mfano ardhi. Hakuna mwanadamu aliyeanzisha ardhi. Yupo jamani? Kwa kilimo, kwa kujenga na hivyo. Kwa mfano madini, watu wanachimba madini, nani aliyaweka huko chini? Hizo ni mali amali ambazo hazikutokana na akili za watu, lakini Mungu aliziweka huko chini ya ardhi. Kwa mfano wanyama, wanyama pori, hivyo vitu vyenye uhai chimbuko lake ni Mungu mwenyewe. Kwa mfano hiyo milima, tutapata mawe, tutajengea, tutafanyia, watu watafanya utalii na kadhalika. Lakini bahari au maji, yani hapo maji ni bahari, maziwa, mito, sijui mabwawa, watu watapata samaki. Hebu niambie fundi mitambo, tukikosa maji tunapata faida ipi au tunapata hasara ipi? Tukikosa maji, tukikosa maji tunapata faida ngapi? Wewe usiseme hasara ngapi. Twende haraka. Tukikosa maji, wakati wanajiandaa, huyu hapa rais wa Zanzibar, tukikosa maji tunapata faida ipi? Tukikosa maji tunapata hasara ipi? Karibu. Tuwe tunajibu. Tukikosa, nani amejiandaa? Au tunapata faida gani? Tufundishe kwa pamoja hivi kwa sauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tazungumzie hasara za kukosa maji. Tukikosa maji, hasara ya kwanza, tutakuwa wachafu, tutashindwa kufua nguo, tutashindwa kufanya usafi wa vyombo, vyoo vyetu huko, tutakuwa ovyo. Kwa ufupi, maji yana faida kubwa na mengine mengi. Amina.
Asante sana. Sawa kabisa. Tumpe ndugu yetu azungumze hasara na faida.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumzia hasara ya kukosa maji. Kwanza kabisa hatusingelikuja hapa hata kama vyoo vingelikuwepo, njaa, maana kupata chakula ni hamna. Halafu hawa mifugo tulionao ni kufa, yamkini hata sisi tunakufa kwa sababu hamna maji. Tutafanya nini? Tutakufa. Kwa hiyo hiyo ni hasara Lakini faida ya maji, kama tulivyokusanyika namna hii hapa, mwili wa mwanadamu umezungukwa na maji asilimia kubwa. Kidogo sasa hivi tumepiga mpunga pale, maji. Kwa hiyo kukosa maji hapa ni kifo, na sisi tunakufa kabisa. Manake mtu akiugua kidogo tu, cha kwanza drip ya maji ili angalau aanze kupata ufahamu, baadaye matibabu. Amen. Ishia hapo.
Asante. Kwenye masomo yetu ya utawala utakuwa waziri wa maji. Ndio. Tutaongeza na wakuu wa mikoa, usihofu. Mali amali tulizopewa na Mungu nyingine ni mwanadamu. Mali tulizopewa na Mungu ni mwanadamu, akili zake na nguvu zake. Eti tunaona ulivyokaa hapo ni kwa sababu ya mwanadamu. Eti naongea na maiki hii kwa sababu ya nini? Ya mwanadamu. Huenda ningepata shida sana kwamba ukimtumia mwanadamu kule mbeleni nitaongea, mwanadamu ni mtaji, kuanzia wale wa mguu mpaka kichwani ni mtaji. Hivi ulivyo wewe hapa umewafanya wengi wanaishi, mafundi cherehani, mafundi viatu, wauzaji wa laba, sijui washonaji wa nguo, wenye vitana, wauzaji wa mafuta. Yaani mtu peke yake ni mtaji wa kutosha. Hujamtumia tu vizuri. Hapa tunaongea tunaelewana kwa sababu dawa ya mswaki imeshapita wapi? Kisikia wizara za maji, wizara za afya, miundombinu, mtaji ni mwanadamu. Mali inayotoka kwa Mungu, mimea, chakula, ujenzi na kadhalika. Mimea hii miti, unaona hizi mbao juu, mimea. Mali nyingine tunayopewa na Mungu, kwa mfano upepo, unasafisha, unaendesha mitambo. Kwa mfano jua, tunapata faida nyingi kutokana na nini? Na jua. Unaona? Moja tuambie faida na hasara za jua. Kwa mfano tukiwa na jua bila giza tunapata hasara gani? Na tunapata faida gani kuhusiana na jua? Unaweza kuinua tu mkono. Ndugu yetu hapa anaongea faida za jua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nitazungumzia faida inayotokana na jua.
Sawa.
Faida itokanayo ya jua, kwanza tunapata joto. Pili, jua linasaidia kukomaza mimea au mazao. Vile vile jua linaondoa ule ubaridi uliozidi kupita kiasi, na jua linatupa mwanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante. Aya, mali tulizozipata kwa Mungu ni pamoja na muda. Muda. Siku zangu, siku zako za kuishi duniani, masaa, wiki, miezi, miaka. Kwanza hairudi nyuma. Kwanza hairudi wapi? Nani hapa anategemea kurudi kunyonya ziwa la mama? Kwa nini? Wakati huo wa kunyonya ulishafanyaje? Yaani hapa rais wangu hapa mmechelewesha chakula, anaanza kuona kizunguzungu, uone kabisa ameshaenda kwa mama yake, anaka baba, kwa kweli na njaa sana, nakupa leo dada, unakula, ananyonya.
Asifiwe. Wakati huwa haurudi nyuma. Wakati tumepewa kwa usawa, masaa yale yale, mimi na wewe tunatakiwa kuubadilisha muda kuwa mali. Wazungu wanasema time is money. Unaubadilisha muda kuwa kitu, kuwa chakula, kuwa mavazi, yani muda. Hiyo Mathayo 20 mstari wa 6, aliyefika asome haraka haraka. Muda, kwamba nabadilishaje muda kuwa pato, nabadilishaje muda kuninufaisha. Tusome
Mathayo 20:6 inasema, hata kama saa 11
kama saa 11
akatoka akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi?
ndiyo Yes, hapo kwanza akawakuta muda hawautumii kwa kufanya nini? Kazi. Akawaambia, mmesimama mchana kutwa jamani, wanapiga soga au wanazurura au wako kijiweni bila kufanya shughuli yoyote. Mali ya mali tulizopewa na Mungu ni pamoja na muda. Jaribu kuangalia, uandike kwenye daftari lako hivi masaa 12 ya mchana na yale 12 ya usiku, mangapi unayatumia kukuzalishia faida? Mimi nikiwahi huwa nalala saa 8 usiku, alafu naamka saa 11, saa 12 asubuhi, na afya ninayo. Mtu mmoja aliniambia, hivi vitabu huwaga unaandika wakati gani? Maana karibu kila muda mimi niko kwenye shughuli, niko tu kwenye kazi eti. Naweza kwenda ofisini pale kanisani saa 3, nikatoka hata saa 3 usiku. Nahudumia watu au hivi na vile, lakini baada ya hapo nikila naweza nikaamua kukaa kuanzia hiyo saa 8, saa 9 ndio muda hasa wa kulala. Yesu akawauliza hawa watu, mbona mchana kutwa mmesimama bila kazi? Watanzania wengi tuna lugha hii, twende tukapoteze nini? Wanapitiana. Mjinga mmoja anampitia mjinga mwenzake. Unajua hata wajinga wanaelewana.
Amina.
Anaelewa fulani nikimpitia na yeye tutaenda tukapoteze tu muda, yaani yeye na mimi tuko vile vile. Lakini ukimpitia mjanja, bwana twende tukapoteze muda, kwa jina la Yesu ushinde ulegee.
Amen.
Pepo toka hapa. Sina muda wa kufanyaje?
Kupoteza.
Yaani watu wanafanyaga kazi mpaka linakutwa wanasema mbona jua limewahi leo? Anaendeleza mpaka hata saa 3, saa 4 anafanya kazi. Mwingine eti anasema hayo masaa ya mchana ni mengi mno, amelala imeshindikana, ameenda kuzurura imeshindikana, mwisho wake anatafuta na mawazo ya mwingine, hebu nimpitie na fulani, eti twende wapi? Alafu huyu anamwomba Mungu ambariki, amuinue. Hizi hapa ni rasilimali amali ambazo Mungu alikupatia tuzitumie. Hii ni mitaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na rasilimali ya mali tulizopewa na Mungu nyingine inaitwa matatizo. Sema matatizo. Matatizo. Matatizo ni mtaji unaoweza ukatuletea faida. Shughuli nyingi duniani zinatokana na nini jamani?
Onekana wanadamu ni wajinga sana, hawaelewi kuandika, hawaelewi kusoma. Ikapatikana ajira ya watu gani? Ya walimu. A, E, I, O, U, E. Tatizo la kutokujua kusoma na kuandika, wameajiriwa watu wengi sana. Wangapi hapa walimu? Wangapi? Matatizo hayo. Wanyama walipoanza kufa kufa, mang'ombe manini, watu wakapatikana na mabwana mifugo. Afya ya mtu, maduka ya dawa yamejaa kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya matatizo. Ilivyoonekana mwanadamu hawezi kuishi akawa anatembea uchi, kuna tatizo la mavazi, mafundi cherehani tele, wauzaji wa vitambaa tele. Ilipoonekana zamani za sasa watu wavivu hata kunyoa, ile mikasi ya zamani ile eti. Wangapi sasa hivi wanatumia ile mikasi ya zamani kunyoa nywele? Yaani mpaka hata vijijini eti kwenye umeme tayari kuna saluni. Watu wanataka raha. Haya, nikajikate kule, afadhali nipeleke tukichwa wapi, nitulie tu hapa, anasinzia mtu mwingine. Na uvivu umeleta ajira. Yaani ni hiyo tu. Hizi nywele hizi tunaona kama huyu binti, hebu simama hapo. Wewe huyo hapo, huyo. Hebu simama kidogo, haraka tukasimama. Wewe ukashangaa kusuka tu hizi nywele, tukimuuliza umejisuka mwenyewe. Kuna watu wengine wamepelekewa kichwa tu. Tayari uchumi, matatizo. Kuna mtu ana tatizo la weusi, anataka weupe wa bandia. Wengine tayari ni nini jamani? Uchumi.
Amen.
Matatizo ni mtaji.
Amina.
Tatizo gani la kwako limeleta uchumi kwa watu wengine? La kuvaa viatu, makanda mbili hayo. Kwetu ule wa Masai wameanzisha tu viatu kwa namna tu nyingine, wanaishi. Hebu simama binti wewe. Hebu inua hivi mkono. Unaona hapo kwenye mkono kuna nini? Na inawezekana hii ni mbovu kabisa. Nyie muulizeni vizuri tu ni saa ngapi? Matatizo tu ya kuonekana na yeye awe na nini? Hata kama ni ya kuokota atavaa. Mbona umekaa mapema mtumishi? Wewe simama tu. Bado tunafundisha na wewe. Mnaona hapa kwenye shingo kuna kanini? Tayari watu ni wachumi huku kwenye sikio na kwenyewe kuna nyongeza, lakini unaweza ukamuuliza huyu binti, akaunti yako benki na shilingi ngapi? Usipovaa hereni na mikufu unapata hasara gani? Na unatoa shilingi ngapi sadaka? Na kwambia kwa sina hela. Sasa bibi huyu mweusi amemechisha na nguo, giza kidogo likiingia utampamia ya fursa. Matatizo ni sehemu ya fursa. Dokumenti ni mali na mali ambazo Mungu ametupatia. Hivi kuna jela na maaskari magereza wapo kwa sababu gani?
Ya matatizo.
Madaktari wapo kwa sababu gani?
Tatizo.
Mainjinia wa ujenzi, barabara, majumba wapo kwa ajili gani?
Tatizo ya ukosefu.
Maabara zipo kwa ajili gani? Yaani Mjini shida sana. Ninawaambia kweli, mtu anaanzisha maabara, kazi yake ni kupima nini? Wapime damu, wapime haja kubwa, wapime haja ndogo. Yaani huyo mtu amesema mimi ni tatizo la kuangalia haja kubwa na ndogo nitajenga. Yaani nitajenga kabisa. Na kweli kabisa mtu mzima ukifika mahali pale, nauma, tumbo, chukua hebu kaniletee haja yako. Yaani yeye alishaishiwa, yaani shida ya kuangalia kinyesi chako, yeye humo anaishi, yeye humo anasomesha. Kwa hiyo swala la kuangalia, hata wote mngeenda kupima haja kubwa na ndogo, yeye atashinda anazitazama tu, hii haja ya fulani, hii anakwambia, anaandika na kwenye hii ya fulani, hii ya fulani, hii ya fulani, hii ya fulani. Matatizo ni fursa.
Amina kuu.
Kwa hiyo usinunue vipimo, unaangalia mwenyewe. Sasa lazima nipeleke kwa wataalamu wa kuangalia haja kubwa. Kapeleka haja yangu wakaitazame. Matatizo ni mtaji. Yaani mtu anaugua jino, anatafuta na hela za kwenda kuondoa kiungo. Mbwa 30,000 kuniondolea, 30,000 kuniondolea jino. Wewe bwana, haya meno kwa nini yamepungua? Ya, kwa kweli nilipeleka hela kupunguza. Njaa na yenyewe tatizo, watu wengi wameajiriwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unafikiria matatizo mangapi ambayo yanaweza yakakupa ajira? Tuko kule vijijini eti. Wale wengine tuko vijijini wengi tu. Tatizo la vyombo vya kupikia. Sio lazima tupikie vyombo vya watu. Vile vya kizungu mnasema. Zamani sisi kwaga ukipikiwa ugali kwenye sufuria unauona sio mzuri. Zamani wa kwenye sufuria kwa unaona unanuka vingine. Mboga za kupikia hamna. Yaani kule kijijini ukienda tu mtaji likisuguu ukayachimba chimba na maji huko, ukakaa ukatengeneza kabisa majungu 20, 30, 40. Siku hizi vyungu wanapikia, siku hizi vyungu ni mapambo, siku hizi vyungu watalii wanataka vyungu, ndio asili yetu. Ukishinda kwenye likisuguu mpaka jioni, unafikiri unaweza ukatengeneza vyungu vingapi? Vinne, vingi. Haya, ukiyachoma huko huko porini, ukiyaleta mjini kama Kahama hapa, chungu kimoja shilingi ngapi bei ya chini? Sasa niambie, 5,000 kwa mwezi una uwezo wa kutengeneza vyungu vingapi? Kuna watu wanauza visuguu vya kutengenezea vyungu kule maporini. Chini wewe tu mnashikana mabinti wawili watatu na bibi yenu au shangazi yenu, hapo mnaenda mnashinda, wenzao wanashinda wanazurura, nyie mnashinda mnayatengeneza, mnayachoma kule. Watu wanataka vya kupikia maamiko hivi. Huyu ndani anamuelewa siku hizi mwinjilisti mmoja kule Tabora siku hizi anauza miko na nini na machanuo haya ya miti. Jaribu kufikiria kuna nyumba gani ambayo haina mwiko?
Unatafuta masoko. Matatizo ni fursa. Mimi nikiingia hotelini nauliza, hawa kuku ni wa kisasa au ni wa kienyeji? Wakisema tu wa kisasa, nimeahirisha kula. Sasa wa kienyeji wakiniletea. Kuku wa kienyeji wana gharama gani? Tena huko vijijini kazi yako ni kuyafungulia, yanaenda yanatafuta panzi, mchanga na nini, jioni yanarudi yenyewe. Alafu yakikuakua, we kazi yako ni kuuza, ni kuchinja. Matatizo ni fursa, na Mungu ameyaweka matatizo ili tusaidiane. Yaani ukisoma yale maandiko anasema hivi, kuna mambo manne ya kushangaza kwenye Mithali, kwamba mjusi yuko kwenye nyumba za kifalme. Ngoja nikuulize, wewe unaweza jua mjusi ni yule yule kwenye nyumba ya rais, kwenye nyumba ya waziri, kwenye nyumba ya mkuu wa mkoa, kwenye nyumba ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi, licho limeziba, anahitajika mtu mwenye digrii kwenda kuzibua. Matatizo ni fursa. Yaani mwingine alishaeleweka kabisa, mimi mtu wangu matatizo yakitokeaga kwenye kuzibua zibua nini, yupo na anaeleweka na namba za simu, unashangaa mkubwa anazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba matatizo ni sehemu ya mali amali ambazo Mungu ametupatia. Maisha tuliyopewa sisi ni kila mmoja hajitoshelezi. Hajitoshelezi. Rais lazima aende akanunue kiatu, lazima akanunue nyanya, lakini kuzilima hawezi. Mkulima huku vijijini kuna karanga, kuna matunda, kuna embe, kuna nini, wanalima wengine. Mawaziri hawalimi hayo. Mashushai ni wale. Sio hivyo. Matatizo ni fursa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo sasa, kwamba tuandike namba 3 ya somo, vyanzo vikuu vya uchumi. Mungu ana uwezo kutupatia wazo, kulinda mali tunazozipata na kuziongeza. Mungu ana uwezo huo. Tukimpendeza Mungu tukamkamata vizuri, atapambana na maadui wa uchumi wetu, wa afya zetu. Kwenye masomo ya tunasemaga mlipe Mungu, jipendekeze kwa Mungu kwa kuishi maisha matakatifu, kwa kufanya kazi kwa bidii, jipendekeze kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni zaka, kuwa mwaminifu. Kama ni sadaka, kuwa mwaminifu. Haya maujanja kwamba tuko kwenye kambi unasema huna mchango, alafu kule unaenda kupiga soda, mnajilani nyewe wenyewe.
Mungu atajua namna atakavyofanya kwa habari. Lakini chanzo kingine tunasema ni watu. Nimezungumza sasa hapa nifafanue. Watu. Safari hii nimtumie nani, wewe au huyu? Mmoja aje hapa. Mmoja kati yenu aje. Na huku nipate, niliposema wewe au huyu nilikuwa na maana yangu. Nipate mmoja huku, naomba mama, si dada mwenye nguo nyeusi na vidoadoa hivi na hereni hivi ndefu ndefu, hebu njoo. Sasa nyie mmoja anasimama hapa, mmoja anasimama hapa, mmoja anasimama hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nazungumza mitaji au chanzo cha uchumi huku. Chanzo cha uchumi kwamba ni watu. Cha kwanza Mungu. Nimewaleta hawa kwa sababu huyu ni baba, yaani huyu ni mwanaume, huyu ni mwanamke. Tunaweza tukapata uchumi, yaani huyu ni mtaji. Unaona huyu nywele zake ambazo ana hapendi ziwe ndefu. Hapa si kuna kazi ya kufanya eti. Yaani mimi hivi unavyoniona hivi, hizi nywele zimesharefuka, zimeanza kuwasha. Hata leo hii kama kuna mpendwa hapa ana kasaluni, ipo hela. Alimradi tu sio ule mkasi wa zamani, nina miaka. Unaona? Iko hela. Kwa hiyo mwanadamu ni mtaji. Hizi nywele ni nini? Hapa siku hizi wanaume nao wanasuka nywele, lakini hapana, ndio maana tumeleta kule. Hatutumaini mpendwa wa kiume naye hao wanafanyaje? Huyu hapa tuliki kichwa chake ni mtaji. Hapa tu unaweza ukajenga nyumba. Na maombi yako kwamba nywele ziwe zinaota kila wiki, afike wapi? Saluni. Haya, unaona haya masikio, yaani Wachina wana tu vitu tunawekewa tupamba huku, eti na vyenyewe mpaka Mchina tupeleke hela kule, na vyenyewe eti made in China. Umeona? Si unaona huu mdomo? Haya tumeno. Na mswaki